Hii ndio mechi ambayo kila mtu jana ameridhika. Algeria dhidi ya Nigeria. Nigeria karidhika, Algeria ameridhika, mwamuzi ameridhika, Patrick Motsepe, Morocco wote ameridhika, DR Congo karidhika na Kuka Mbolandinga na yeye ameridhika. What a game. Total dominance toka kwa Nigeria. Nigeria alimiliki mchezo katika kiasi kubwa. Tulishuhudia katika kipindi cha kwanza mpira ukichezwa katika half ya Algeria. Algeria walikubali kuwa second team uwanjani, na kama Nigeria wangekuwa makini katika kipindi cha kwanza, game ilikuwa inaisha first half, kwa sababu waliwaforce Algeria kufanya makosa ambayo wangeweza kuyatumia, wangeweza kupata magoli mawili au matatu katika kipindi cha kwanza. Tulishuhudia Victor Osimhen akipata 1v1 na kipa Lucas Zidane, lakini akashindwa kumaliza, na big chance nyingine akaipata Akor Adams 1v1 na Lucas Zidane, akachagua angle vizuri, lakini mpira ukapaa kidogo. Kwa hiyo hii game ingeweza kuisha first half kwa sababu ya total dominance ambayo ameonyesha Nigeria. Ni mara chache sana kuona taifa kama la Algeria kukubali kuwa second team katika mechi hasa hizi za knockout kama robo finali, lakini ubora wa Nigeria uliwafanya wao mpira muda mwingi uchezwe katika half yao na game ingeweza kuisha katika first half. Second half Nigeria hakutaka kufanya makosa ambayo waliyofanya first half, ambapo wakasahihisha kile kitu ambacho walikuwa hawajakifanya kwa usahihi kipindi cha kwanza, finishing. Victor Osimhen anapaa juu kama vile Cristiano Aveiro Ronaldo na kufunga goli katika dakika 47. Dakika 10 baadaye Akor Adams naye anasahihisha makosa yake aliyofanya kipindi cha kwanza na kufunga goli la pili. Game was over. Total dominance, mechi ikamalizika 2-2 na tukashuhudia taifa kama Algeria linamaliza mechi wakiwa hana shot on target hata moja. Nigeria akafuzu katika hatua ya nusu finali ambapo atacheza na mwenyeji Morocco. Kiukweli siwezi kuacha kumaliza hii video bila kumzungumzia Alexander Chuka Iwobi. Huu ndo Sergio Busquets wa hii timu. Yaani ukiwa na mchezaji kama Iwobi, kitu pekee ambacho unakiomba kwa mastraika wako wawe na finishing nzuri na first touch nzuri. Basi first touch na finishing nzuri. Swala la mpira utafikaje kwenye miguu yao unamwachia Alexander Chuka Iwobi. Ni kama vile ilivyokuwa kwa Sergio Busquets. Ukiangalia mechi hauwezi kumuona Alexander Iwobi, lakini ukimwangalia Iwobi utaiona mechi nzima, the whole game. Nigeria wako nusu finali dhidi ya wenyeji Morocco. Augusto Mbolandinga hapo.